Sizikwi nayo.
Hello?
Yes, hello.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana, poa sana hukumu.
Yeah, bana, ni the bad boy daktari hapo kutoka Neno Radio Maisha, eh?
Ya, nimekusikia hiyo sauti kabisa.
Alright, sasa unasema uko poa, sio?
Niko poa bro, nashukuru.
Alright, karibu sana ndani ya Sizikwi nao siku ya Jumatatu mwanangu. Nimeona ujumbe wako unasema kwamba kuna jambo ambalo hungependa kuzikwa nalo.
Yes.
Jambo lako ni gani, dadi?
Jambo langu ni kwamba ilikuwa some 4 years back.
Oh yeah.
Mimi ni pianist wa kanisa.
Wewe ni mpiga piano kanisani.
Mimi ni mpiga piano kanisani, sija train lakini ni talent tu iko ndani yangu, hakuna wimbo unaweza kunishinda.
Kila wimbo unatembea nayo.
Natembea nayo kabisa.
Kwa mpigo, ehe?
Yes, sasa kuna mtu aliniconnect na pastor fulani kule Nairobi.
Yeah.
Mchungaji mama.
Mchungaji wa kike.
Wa kike.
Huyu mchungaji anahubiri katika kanisa moja hapa hapa Nairobi.
Ako kanisa moja hapo hapo Nairobi, Embakasi huko.
Ambaye yeye ndiye anamiliki kanisa ama yeye ni mchungaji tu kanisani?
Yeye ndiye anamiliki.
Oya, sasa huyu ni mchungaji ambaye ako na kanisa lake.
Ako na kanisa lake lakini ako chini ya cover fulani.
All right, okay.
Yes. Ako na bishop wake. Sasa huyu mama akanifacilitate, akanitumia fare, nikatravel nikaja.
Ehe. Ukatoka bara sasa.
Nikatoka bara sasa.
Umekuja Nairobi kwa kazi imetokea, utakuwa unaenda kupiga piano kanisani. All right, ehe.
Sasa kufika kule, huyu mama akaniambia mimi nitakuprovide na everything, bora unisaidie kwa ministry.
Na usaidizi wako ndani ya ministry ni kupiga piano.
Kupiga piano, yeye nikodishia nyumba.
Amekukodishia nyumba, ulipi kodi,
akaniwekea pale furniture,
kila kitu,
akaniwekea electronics, kila kitu pale,
runinga pale, sabufa pale, kitanda, viti, kila kitu.
Akanunua mpaka piano mpya.
Akabai mpaka piano mpya. Wewe wakati ananunua hivi vitu vyote ulikuwa unaona kwamba wow, God is working in a miraculous way.
In fact, mimi sasa nilikuwa nimemwambia kwamba mimi ni mwalimu by profession, lakini sijachukuliwa na serikali. Nia yangu ilikuwa nikikaa mjini nitafute private school nijishikilie, nikimsaidia kule kwa ministry kwa piano.
So ministry ufanye part time, lakini utafute kazi ya private school.
Ya full time, yeah, lakini akanikataza akaniambia hiyo yake itakuwa ni full time.
Alright,
So mi kuona kazi ni kazi, na kwa sababu pesa zipo mimi nitafanya.
Kweli.
Yes, akaniambia yeye hatakuwa na fixed pay ya kunilipa, lakini chochote akipata atakuwa anani appreciate.
Hamkuelewana kwamba end month anakulipa pesa ngapi?
Mm-mm. Hatukuelewana juu sasa mimi niliona yani, alisema yeye ni kama mama kwangu,
Oh yes, atakutunza kama mtoto wake.
atanitunza kama mtoto wake.
Very good.
Tukawa tunaenda huduma na yeye, zile tu huduma za kutoka kwenda revivals, crusades. Yes, ninamfanyia kazi.
Yes.
Alafu sasa ina na hakuwa anatoa specific amount, angenipa 20K, 30K, 10. Sasa mimi nikaona huyu mama anatoboka vizuri.
Ukaona natoboka. Alafu unajua wakati natoboka pia kodi ya nyumba ulipii, sio?
Kodi ya nyumba silipi, silipi chochote, chakula silipi.
Sasa wewe tu hii pesa inakuja, wewe uamue kama utatuma nyumbani, utapiga luku ama una save.
Yes, hivyo tu sasa.
Asante sana ndugu yangu, endelea.
Sasa yeye akafika mahali akawa, unajua sasa mtu amekodishia nyumba na yeye ni mchungaji wangu, akawa yuko free kuja kwa nyumba yangu.
Alikuwa anakutembelea ndani ya nyumba yako?
Alikuwa ananitembelea tu peke yake.
Anakuja kukuambia?
Anakuja tu kuniongelesha kama mamangu. Sasa ananipatia advice.
Ya, anakushauri. Na wewe wakati ulikuwa na miaka mingapi ndugu yangu?
Nilikuwa 35.
Ulikuwa 35 years.
Yeah, nilikuwa 35. In fact hata kwa kanisa alikuwa ameambia watu eti mimi ni mtoto wake.
Oh, akadanganya watu kwamba sasa wewe ni mtoto wake.
Ingawaje ana mwingine sasa ako na mtoto kama grade 4 mvulana mmoja.
So akasema wewe ni ndio mtoto mkubwa.
Nakumbuka huyo mama ni single mama, anaishi peke yake, lakini ako na washikaji wazito wazito.
All right. Sasa wakati 5 yeye alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa 60.
Alikuwa 60 years.
Alikuwa 60, lakini ukimwangalia huwezi amini kwa sababu unajua pesa zimemweka.
Anakaa bado manyanga vile.
Anakaa bado anakaa kajinzi.
Ah, very good. Sasa anakuja kwako, anakuongelesha, anakupa ushauri, anakutia moyo, anakusomea Biblia, anakuombea, sio?
Anapika chapati kule kwake, anabeba na chai kwa flask ananiletea.
Oh, my favorite chapati anakuletea.
Mpaka nikasahau mamangu mzazi.
Oh, my brother, my brother. Haukuwa unapiga mama simu?
Yes, hata nilikuwa nampigia simu, namtumia kitu.
Lakini sasa ukapata tena upendo mwingine wa mama.
Sasa ile unajua sasa ile kwa moyo ile joto sasa ya mama, huyu akawa ni kama mama.
So wewe ulikuwa unamuona kama mama, wala hukuwahi fikiria labda kwamba kuna siku mnaweza toka naye kimahusiano?
Imagine Okumu, sikuwahi waza jambo kama hilo.
Lakini finally katika message yako na Sizikwi Nayo unasema kwamba ilikuja ikafika wakati mpaka mnafanya mapenzi na huyu mhubiri huyu.
Sasa hapo ndipo sasa alifika mahali siku moja akaja na akaniambia, kijana yangu, kando na wewe kuwa kijana yangu kwa huduma ya kiroho, ninataka pia unihudumia kimwili.
Oh! Amesema kando na huduma ya kiroho, sasa mwili umefika, mulianza na mwili, sasa tumalize na roho.
Na ananiambia live, si hata anaenda kwa mafumbo, ananiambia live na ananiambia tafadhali nihudumie hivi, na ashafunga mlango.
Oh! Na hapo ako kwa nyumba ile nyumba amekukodishia.
Chini pale sasa penye niko, na akaniambia nikikataa itakuwa ni story ingine, itaanza kugeuka, na akaniambia mimi nikumbuke ya kwamba yeye ndiye ameniweka mjini.
Akakukumbusha kwamba kumbuka, mjini upo, unakunya mjini kwa sababu yangu.
Kwa sababu yake.
Na alipofunga mlango akaanza kudondosha nguo.
Si ndio sasa, si ndio akadondosha nguo mara moja, ndio huyo amenikamata mara moja.
Wewe hapo bado umepagawa.
Sasa mimi hapo nimeshindwa, sasa hapa kunaendaje? Kwani Roho Mtakatifu amefanya nini leo?
Bana, Roho anataka kitu.
Sasa unajua Okumu, honestly speaking, ikabidi.
Ndugu yangu, ulifanya ubomozi.
Ikabidi tu nifanye juu sasa sikuwa na otherwise, na nilijaribu kufikiria. Unajua mimi nimejaribu, nimeona several incidences zenye mtu anajaribu kukwepa kitu na anaekelewa planted case.
Unajua, yes, unaweza pigiwa, wanaweza piga nduru kwamba unataka kumbaka.
Ama aweke tu jambo aseme nimemuibia kitu.
Yes, alafu iwe sasa wewe unafungwa.
So mi nikaona the only solution, wacha nifanye vile anataka.
So kutokana na uoga ulifanya ubomozi.
Nikafanya ubomozi na nikafanya na hasira.
Ndugu yangu, ulipalilia.
Sasa huyo mama akazoea kutoka hapo. Akaniambia sasa hivyo ndio kutakuwa sasa, akasema amebadilisha mkataba.
Sasa mnaandika mkataba mpya. Mkataba wako utakuwa ni unapiga piano huku pia ukifanya ubomozi.
Alisema service ni mbili, ya piano na ile ingine ya machine.
Alafu zote analipia?
Zote. Sasa unajua akaongeza sasa kipato, akawa analeta kitu kizuri, ananichukua ananipeleka boutique, napima suti.
Unanyosha pamba.
Nachapa luku. Sasa penye shida ilikuja kutokea kubwa, wasichana pale kanisani wakasema wanataka kufanya harusi na mimi. Kuna wengine wakaanza sasa kunimezea.
Kanisani pia ndugu yangu wakaanza kukumezea.
Ikabidi wamapproach, wamwambie mama, huyu kijana hatashinda kukaa hivi na unamuita kijana yako.
Mama amekufanya umetakata mpaka sasa pale washirika kanisani nao wanasema Roho anataka kitu.
Yes. Sasa mama naye akaanza sasa vita kwa hao wasichana, akamwambia wewe kijana yangu msijaribu kumguza hata kidogo.
Hao wasichana walimapproach wakitaka kwamba wanataka waingie kwenye mahusiano na wewe.
Yes, kuna mmoja alimapproach seriously, hasa yeye akachukia yule msichana mpaka akamfukuza kanisani.
Kwa sababu msichana alikuwa anakutaka na akasema the right way niende kupitia mama yetu wa kiroho.
Na akaja kunisomea akaniambia, sasa huyu mchungaji akaniambia kwamba nisiwahi oa.
Usijaribu kuoa.
Na yani nikamuuliza sasa nitafanyaje, manake unaniambia nisiwahi oa. Akaniambia mpaka wakati mwenyewe ataamua.
Yaani wewe uko na 35 years lakini mama mwenye ako 60 years anakuambia usijaribu kuoa mpaka ile siku atakuachilia.
Yeah, mpaka ile siku ataniachilia.
Na wakati nakuambia hivi mnaendelea kufanya ubomozi.
Naendelea kufanya ubomozi.
Na mwenyewe ulikuwa unaridhika ama ulikuwa unafanya tu kwa sababu uko mjini, ndugu yangu?
Okay, kidhamira sasa ile conscience yangu nilikuwa na feel guilty.
Yes.
Nilikuwa na feel guilty lakini circumstances zimenibana. Sasa ikafika mahali ni mimi sasa hata nikienda kuhudumu kule kanisani naona kama natumikia shetani, situmikii Mungu. Hata nikaona mama mwenyewe ni kama pia hatumikii Mungu, anamtumikia shetani.
So bro, in short, eh?
Yes.
Ulikuja kujitoa katika hali hii kivipi? Ulijikwamua kivipi?
Kujitoa kwenye nilijitoa mimi, nilimwandikia tu barua ndefu full scope kama sita.
Full six full scope.
Six full caps.
Ukamwambia nini?
Na wakati alikuwa ameni appreciate mara ya mwisho alikuwa amenipea 20K.
20,000?
Na mimi nikafunga nyumba vizuri, nikapeleka ufunguo kwake na nikatoka tuna nguo zangu kwa suitcase na nikamwambia nimerudi mashambani.
Wow. That's the only way ulijikwamua.
Hivyo tu niliamua tu uamuzi mmoja tu asubuhi moja na nikatoka.
Na we mwenyewe ulikuwa unajihukumu nafsi, unaona kwamba yenyewe chenye unafanya si nzuri.
Nilikuwa najihukumu sana mpaka unajua ilifika mahali nikamwambia mimi nataka tu nioe ndio tutumikie Mungu vizuri.
Yeah, yes.
Akanikataza, akaniambia, "Kijana yangu, usijaribu, na siku nitakuona na msichana nitamkimbiza style hujawahi ona."
Sasa wewe alikuwa anataka tu uendelee kumfanyia ubomozi.
Yeah, alikuwa anataka tu hivyo. Na sasa sikuwa mimi peke yangu, nikagundua pia anatumianga vijana wengine hivyo.
So mlikuwa wengi.
Tulikuwa wengi, baba, yana akigundua mtu ya kwamba ana talent, mtu ni chef, mtu ni fundi, mtu ni electrician, anamnasa hivyo na kifedha.
Na bro, mlikuwa mnatumia kinga ama ilikuwa ni kavu kavu tu?
Ah, sasa wajua bro, katika ile hali mara ya kwanza ilikuwa kavukavu.
Na nadhani kwamba ikaendelea hapo kwa sababu kama ushafanya kavu sasa ukitumia kinga baadaye itakuwa ya kazi gani?
Sasa ikaendelea hivyo mpaka sasa nikaogopa kwenda mpaka VCT kwenda kupima, nikasema sasa nikipatwa na mambo nitafanyaje?
Na how many years ago?
It's like unajua sasa this is 2025. Hii incident imekuwa ikihappen 2021.
So bro, since then mpaka saa hii umewahi enda kujipima kujua hali yako?
He, sijawahi.
Are you married right now?
Yes, I'm married.
Na hata wakati ukioa mke wako ambaye uko naye katika ndoa sasa hivi haukuwahi kabisa kwenda kupimwa?
Sikuwahi kabisa, ingawaje sasa tuna mtoto mmoja.
Oh yes, hongera sana bana.
Tuko na mtoto mmoja ako around 3.5 years. Na hata mke wangu, si unajua sasa hawa hiyo state ya pregnant huwa wanapimwa hospitali.
Yes, kwa hivyo wakati wife alienda OC hakuna stories zozote zilitokea mbaya.
Hakuna story zote zilitokea, kwa sababu nilikuwa na expect kama kuna mhadhara labda itokee hapo.
Lakini hakuna mahali popote uliitwa kwamba labda kuna ABCD.
Yes, hakuna.
But don't you feel kwamba just for the sake of yourself, your wife and your future kids ni muhimu tu endo, because kando na ukimwi ambao watu wanaogopa, kuna magonjwa mengine ya zinaa ambayo mtu anaweza ishi nayo kwa muda mrefu ambaye baadaye inaishia kama mwanaume unajikuta kwamba sasa huwezi ukapeana mimba.
Yes, I will do that. In fact, that's why nimeongea kujifungua na pia Mungu anisamehe.
Exactly bro. Mwenyezi Mungu akusamee kweli, maana katika hali ambayo ulikuwa sometimes majaribio ni makubwa kushinda nafsi yako. So Mwenyezi Mungu akusamee, wewe mwenyewe jisamee, lakini nakurai tu kama as a brother kwamba bro, just take your time, enda ujue hali yako, not only ukimwi peke yake, magonjwa mengine ya zinaa ambao unaweza kuwa unaishi nayo kwa muda mrefu bila kujua.
Yes, brother.
Is that right?
Is there, that's very
Unashikilia Mwenyezi Mungu, unaenda kanisani?
Mimi nashikilia Mwenyezi Mungu. In fact, hata nilichukua wokovu upya.
Ndugu yangu ubarikiwe, Mwenyezi Mungu alinde ndoa yako na akulinde dhidi ya majaribio kama haya.
Amen. Nashukuru sana.
And I wish you all the best, my brother.
Thank you so much. Nashukuru.
All right.